Na wanakamilisha msimu kwa ubabe kweli kweli, wakiwa wamewalowesha vibaya kweli kweli wapinzani wao,
Wana gharama kubwa, kombe hawachukui.
Babu weka, sio kazi yako kunyanyua.
na hakuna mtu ambaye anaweza akapuuza
Raha ile.
Sio kazi yako kunyanyua juu.
mafanikio makubwa ambayo Yanga wameyapata msimu huu na wamefika mbali katika mashindano yote
Angalia.
Alafu amecheza sana mpira.
waliocheza. Bernard Morrison ni mtu
Wabongo
Alafu anakuwa timu ya taifa.
wa vituko vioja, ni maarufu kweli kweli kwa
amecheza sana. Zamani ndio
Na
mambo yake ya
unawamaliza,
akachezea Coastal Union.
kuchekesha akiwa kwenye timu.
unapewa mkono asante, serikali
Ni mtu ambaye haeleweki atafanya nini. Azam Sports Federation Cup,
miaka ya nyuma ndio hiyo.
kombe hilo zuri linapendeza Gharib, ukiangalia mwali huyo Diamond.
Basi mngetucholea basi jina letu Yanga au sio na
Hakika msimu wa mwaka 2022 2023 utaendelea na mchezo wao
Azam Sports Federation.
unatembea tu.
muhimu kwelikweli dhidi ya Gabon ambao utapigwa kule Franceville, lakini kama haitoshi, baada ya hapo watacheza dhidi ya Sudani.
Na mtazikea.
Ni mechi ambazo DRC wanahitaji matokeo ya ushindi lazima zote mbili ili waweze kufuzu katika fainali
Choka
Lazima uchoke,
za AFCON za mwaka
hapo kama medali
waliongea sana shiki.
2024 zinazotarajiwa kufanyika Januari na Februari kule nchini Ivory Coast, Afrika ya Kaskazini, Afrika ya Magharibi.
Yaani waliongea kashfa kishenzi.
Sasa medali kwa mabingwa ama washindi wa kwanza wa michuano hii ni
Mtoto hana simu na simu
Ah, huyu kashakimbia.
Yanga, medali za dhahabu, wachezaji wakiwa na furaha kubwa, msimu bora kabisa, bila shaka wanajivunia kwa juhudi kubwa walizozifanya katika mchezo huu.
Huyo kazana
Umekuwa msimu bora sana, msimu wa heshima kwao,
tu kukoga tu kuzioka.
si unaona
furaha
Diarra huyo.
hawachukui.
imetawala.
Wavuaje?
Hakika Mamadou Doumbia ingawaje hajawa na msimu
Jana usijisikia naye kaenda timu ya taifa.
Jana karuhusiwa.
mzuri sana, lakini amevaa medali tangu amejiunga na miamba hii akitokea Stade Malien. Akwenda katika CHAN, alikuja huku, lakini na yeye ni miongoni mwa mafanikio ambayo ameyapata wananchi.
Kalia mwongo.
Bernard Morrison ameshavaa medali nyingi, anaendelea tena kuvaa hapa
Kalia. Kalia na mwongo.
Karia na lolote.
akiwa na wananchi baada ya kurejea tena.
Karia mshenzi.
Abutwalib Mshery ambaye alivaa tangu akiwa na timu za vijana za Mtibwa Sugar.
Nasikia anamaliza lini?
Joyce Lomalisa Mutambala akiwa AS Vita Club alizivaa
Na ndio mwisho wake.
Angalia huyo kila kinavua medali, yani njozi njozi.
nyingi, lakini pia amecheza kabumbu kule nchini Angola na kwa sasa hivi yuko hapa na wananchi.
Ndio hata mkimfukuza na medali zake ngapi?
Yannick Bangala naye amevaa nyingi
Hana baya.
Unajua mwenyewe.
ikiwemo za shirikisho Afrika ambazo ana mbili yeye mpaka wakati huu.
Yule mkimfukuza hebu sasa na mimi nicheza Yanga.
Tuisila Kisinda naye ana medali mbili, ana medali ya msimu uliopita ya shirikisho, ana medali ya shirikisho pia msimu huu, lakini hapa medali
Eh. Anavuruga. Alafu hata ajali mwenzetu.
Sio ajali, ishamkuta.
nyingine zinaendelea zile za ndani, ligi ya ndani. Clement Mzize na yeye
Unajua
Safari yani
shingo yake sasa hii
kuna kitu kinakukuta.
anatinga hapo anavimba huyo.
ni medali ya nne ikiwa
Mbona nono sijamuona?
Anaondoka.
amevalishwa msimu huu akijiunga na miamba hii kutoka kwenye timu za vijana ya Young Africans,
Ila mwisho. Tena nyuma ndio kuchukua kombe.
Ah.
lakini kwa sasa yuko huku juu. Mambo ni mazuri kwa upande wao.
Ndio nilikuwa namsaka.
Mambo ni mazuri kabisa, tabasamu imetawala kwa viongozi ambao wapo katika
Ah, Nadia anaondoka. Da.
Kalia anafurahi hapo nani kuondoka tuanze kupigwa chini sasa.
jukwaa. Tazama rais wa TFF
Bam
Hatuwezi kupigwa.
Wallace Karia akimpongeza Method Mwanjala
bam bam wewe.
Hatupigwi.
Anakuja na
kwamba kongole kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini pia Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa utamaduni,
Babu sasa hivi hatutakosa kocha. Yaani timu ikiwa na wachezaji wazuri, haikosi kocha mzuri.
medali inapigwa mtego.
sanaa na michezo, yuko pale kwa ajili ya kuwavisha medali akiwa na katibu mkuu wa wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo Yakub Mohamed.
Nono yuko wapi?
Unaisikia mtego?
Wanaotoa medali ni wananchi Yanga, na
Ndio kasema neno mwenyewe wapi?
Unaisikia mtego?
ukivalishwa medali unakwenda katika jukwaa maalum
Yaani mama
Bakari si nyuma huku kwa rais.
ambalo utakwenda kushangilia taji la Azam Sports Federation Cup.
Kavaa kapelo yake.
Mohamed Nabi, kocha muungwana, kocha mpole, kocha ambaye
Yuko wapi?
Sasa naye yupo.
Unasikia?
ana viwango vikubwa sana katika kufundisha. Hawa naona wanachelewa.
Mbeba mizigo naye yumo
Akitwa ni Mshery, golikipa wa Yanga ambaye yuko nje ya uwanja kutokana na jeraha
Alinono ndo wa
Beba mizigo.
ameuguza, lakini namuona pembeni yake
mwisho kabisa.
yule si anabeba.
yuko Jackson Kioko, wachezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar hawa wanachukua picha karibu kabisa na kombe lile.
Engineer. Hajavaa.
Mwangalie Milton Mihogo
Hajafanya
Amevaa jezi, alikuwa amevaa jezi za Azam
Brazil ambaye amekuja kufurahia maonyesho ya ndani ya wananchi.
Azam inabidi tumcheki alikuwa t-shirt ile.
Namuona pia Seif Gulamali, mjumbe wa Manonga na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, yuko kule chini.
Jana wananiliwa walichofanyiwa wale madudu ya kupuliza wameweka nyuma huko.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa mtu wa mwisho itakuwa ni Mwamnyeto Alfataji akiwa na medali za kutosha.
Yaani kupuliza sio nani kama nini kama vile wamewekewa nyuma huko, kwa
Medali nne za msimu huu
Wamewekewa ovyo ovyo.
hiyo
ndio maana ile, ndio maana sahihi ya kusema ni msimu bora zaidi
Yamepuliza huyu ameporomokia huku, watu wanashangilia huku.
yako nyuma huko, watu wako mbele wamefanywa
kuwahi kutokea kwenye kikosi cha wananchi. Haijawahi kutokea
Wamefanyia makusudi.
vibaya.
Wamewekewa ovyo ovyo majukwaa.
Ovyo ovyo.
za namna hii, lakini
Hapo kupambu sana.
kwenye kombe la shirikisho ndio medali ambayo inaonekana kuwa front zaidi, kuwa mbele zaidi
Karia inamuuma.
Sasa fanye
Sana.
Afrika kwa sababu ya thamani yake.
Na ndio maana siku ile mama alimuua vile
Hizi medali za ndani pia zina thamani kubwa na ndio inafanya kuwa na ule wasifu wa kuitwa kwamba ni klabu kubwa, Godfathers wa mpira wa Tanzania, Young Africans.
Kalia njoo kupiga picha. Anafurahi huyu jamaa kuondoka. Hana lolote.
Kombe linachukuliwa sasa
Mtoto wa nani?
Huyu nani jamani?
na
Huyu mwanae nani?
Wake mwanae nani?
Wallace Karia akienda katika jukwaa.
Ah?
Mambo ni mazuri, anakabidhiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA,
Hata huyo wewe namuona.
Alafu mwanafeza kuliangusha.
Simba huyo moto.
naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo.
Analikabidhi na yeye kwamba hongera Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni ambaye ametoa makombe msimu huu, kanyanyua kombe kwelikweli na
Bakari ampata nani? Sana.
Wachezaji wa Yanga wengi kama
hajachoka bila shaka, ameshakuhitimisha.
Ila huyu bwana
kina Ngusha.
Alinyanyua ngao ya
kiboko.
Huyu kazidi.
Wewe ukashangilie kule.
jamii, akanyanyua NBC Premier League, anaambia kazi ni hapa hapa,
Niko nyumbani hapa.
Na kweli kwa Allahu Akbar.
anakwenda pale anasujudu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio aliyopata. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa makombe, anakwenda eneo kuwafuata wachezaji wenzake. Hakika mambo yameiva katika dimba hili la Mkwakwani.
Angalia yule Mbuntu.
Jose, tulieni, mimi ndo kapteni wa makombe.
Rose.
1, 2, 3, ananyanyua. Yanga ni machampion, Yanga ndio washindi wa kombe la shirikisho la
Umeona umeona
Una naye
2000.
Umeona hapa ameangushwa mbele.
wala kule nyuma huko, hata mbele hazijaja.
Hasa ile wale Ahli jana umeona? Yapo kule nyuma, yani amejipeperusha kule nyuma afu mbele.
Hata mbele hazijaja.
Wakiwa wameshinda medali nne, wakiwa wameshinda medali
Walikuwa na roho ngumu wale watu.
Umeona amekuja mbele.
nne, wote wanafurahi.
Sasa wao wamejipepea hapo kule.
Wapinzani waliokosa msimu huu.
Kule nyuma kwenye kivuli unaona kile?
Hakika hii ni siku kubwa kwa wananchi, Mkwakwani mmefurahi, Mkwakwani ni raha.
Waidadi wana roho mbaya.
Babu kazi zama
Wafugaji.
Babu Kaju,
kukwaka Ishoboy, hutaki kuchelewa,
Wewe umekuja huku unapata pata makombe,
nipe kombe
majeshi yao
ungebaki Azam
langu,
hakika kumbukumbu.
tunaenda.
nipe kombe langu.
Hakika huyu golikipa amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Yanga msimu huu, amedaka kwa viwango vya juu kabisa na ni miongoni mwa magolikipa bora barani
Yanga viongozi
Sema final.
Afrika. Kila mtu anafurahi, wananchi wamefurahi
Rais
Kiongozi wewe.
Jangwani.
rais anamwambiaje?
Hakika imekuwa ni siku kubwa.
utalikata sasa eh.
Leta kombe, leta kombe hapa, ni
Achia wewe sio mchezaji.
Ona achia bana, kama wewe
hali
Achia wewe sio mchezaji.
kiongozi ofisini bwana.
Kombe pekee ambalo wameliacha msimu huu
Muone moto.
Ile lazima alete vituko.
ni kombe la Mapinduzi, wamewaachia Mlandege.
kama kawa kama dawa.
Bernard Morrison endelea kuonesha yale magonjwa yake, vile
Morrison ana uchizi wake ila naye anaupiga mwingi.
Ah, yule jamaa anajua.
vituko vyake. Ukiangalia yuko tofauti na wenzake, yeye kajichukulia
Yule fundi.
Anataka kutoka.
vile kamba kamba zile ambazo za kushereheshea ubingwa yeye amezipambaa, lakini
Ambaye kichwani.
Jamaa mind yule anataka
furaha ipo hapa kwa nyota hawa Khalid Aucho pamoja Kenneth Musonda miongoni mwa
Sasa kumind hapo wenye furaha nalo sana wachezaji.
Wale Ayani.
Oh, wewe ni kiongozi,
ile product ya Mtibwa Sugar ambao misimu kadhaa nyuma
We kiongozi utalikuta tu ofisini.
unakaa nalo mwenyewe.
walikuwa
Mbona nani yake
Eh.
Azam Complex wakisherehekea ubingwa wa chini ya umri wa miaka 20 wa ligi kuu Tanzania
ya Msondo ile ameishika. Ile ameshika mkono wa kulia.
Ano usiweke waidi ya mbele.
bara, lakini furaha yao inaendelea
Ah.
Yule nini?
tena wakiwa hapa kwenye kikosi cha wananchi. Walipofika ilionekana kama ni wadogo hawa, itakuwaje kwenye kikosi cha wananchi? Lakini wamethibitisha kwamba mpira hauna uoga, na hao wadogo ndio ambao wanacheza mpira sasa hivi kwenye kiwango bora kabisa,
Ametukia bali. Sio Morrison huyo.
Ndio.
wamekionyesha wote hawa wamekuwa na msaada mkubwa katika
Ah, ndio mwenye vituko huyo. Si ndio yeye mwenye
Ile pale.
Dickson Job anataka apige na mwanae tu.
ilipofikia leo.
Atembee nalo.
Mabingwa bila shaka matunda ya uwekezaji milioni 100 kamili ya uwekezaji.
Yule anataka apige na mwanae kibwana.
Huyu ni Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari katika pitch walikuwa na Abu Sopu, ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa katika kikosi cha
Eh, wafupi. Wafupi media. Wafupi media hiyo.
Yaani ndio lengo lao.
AFCON kule mwaka cha chini ya umri wa miaka 17
Wewe subiri kwanza.
Ndio kama ile refu.
kule nchini Gabon.
Wakasema wao wafupi.
Unaona mzee anaga, mnaona mzee anaga.
Alifanya vizuri sana, lakini haikuwa bahati, walishindwa kuendelea kutoka katika hatua ya makundi. Kivumbi chake ndio hiki leo hii tumemzungumza hapa Sopu kama miongoni mwa nyota wa kuchungwa, yeye ni product ya kule, lakini pia hawa kwa maana Kibwana Shomari na Dickson Job ni miongoni mwa uwekezaji ambao umefanyika kwenye timu za vijana. Leo hii mambo ni mazuri.
Sana. Sana.
Mohamed Nabi akiwa na mtoto wake akiwapungia mkono na kuwashukuru wananchi kwa msimu mzima ambao wamekuwa naye.
Na mwanae ndo anamchukua video
Msimu umekuwa mzuri, yeye ndo jemedari, yeye amekuwa kama jenerali pekee.
Afu nakumbuka kipindi fulani Yanga kama enda kuyumba dogo akatuambia mvumilieni baba.
Sudi Bernard Morrison, mzee wa vioja, mzee wa vituko, ni kawaida kwake kuleta upekee kila alipo.
yaani jamaa likiondoka hivi.
Ngoja nikufunge.
Gift Alex Mgaya vijana
Wakasema anaongea
Nyonga sasa.
wachezaji na viongozi wa Yanga ambao wana furaha ya kutwaa ubingwa huu. Mimi
Alielewi.
Yaani mwenye moyo ajali.
Naam, hizi ni shamra shamra, ni sherehe za ubingwa hapa kwenye uwanja wa CCM
Atamisi sana.
Ah, huko ni.
Mkwakwani.
Hawana.